Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza, niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, manispaa ya Ilala. Habari ni kwamba wakazi wa kata ya Msongola, mtaa wa Mbondole, njia 4 Kurutini, wameiomba serikali kuingilia kati mgogoro ambao wako nao siku nyingi, ambako juzi walipita vijana wanawaambia, wanatangazia kwamba wahame, watabomolewa nyumba zao. Hawa hapa wakitoa malalamiko na maazimio ambayo waliweza kuwa nayo siku ya leo.
Ni sehemu sahihi ya watu kuishi.
Tuwasikilize.
Leo anakuja mtu anasema hii ni mali yake, na tunamwambia tuletee mkataba basi wa maridhiano, anatuletea mkataba wa mauziano, tununue mara ya pili. Vielelezo hakuna. Maana yake tukinunua, tukitoa pesa hapa bila vielelezo, akitokea mwenye vielelezo tunalipa mara ya tatu. Yeza Steven Mdugi ni mkazi wa Mbondole, njia 4 Kurutini. Tarehe 15 mwezi wa kwanza tuliletewa notisi kwenye eneo tunalokaa na ndugu anaitwa Gine Abbas Mkivya ambaye anasema hii ni mali yake. Basi tukaambiwa huyu mtu alishashinda kesi mahakamani. Tukaenda mahakamani tukaambiwa kweli ameshinda kesi, imesikilizwa upande mmoja, wale waliokuwa wameshtakiwa hawajakwenda. Lakini toka 2012 tumeishi kwenye eneo hili bila kuletewa summons yoyote kwamba kuna kesi, msiendelee na ujenzi. Tumeendelea kuishi kwa muda wote kwa usalama kabisa, na tumelasimishiwa makazi yetu na tunalipa kodi kwa nchi yetu. Sasa sisi tukaenda mahakamani na tukaambiwa tumtafute Bwana Gine ili tuweze kumfidia. Eneo lina ukubwa wa hekari 15. Tukasema tumfidie, tukakutana naye akatuambia anataka afidiwe bilioni 1 na milioni 105. Tukasema hiyo hela mbona ni nyingi sana kwa maliziano. Mwisho wa siku akafika mpaka milioni 500.
Naitwa Sada Lucas Kayanda. Hapa tuna shida sana Mbondole yetu Kurutini, mtaa unaoitwa Njia Nne, mtaa wa Amani, kwa Amudi Katabaro shina namba 7. Tunaomba watusaidie, mkuu wa mkoa tunaomba atusaidie. Huu mgogoro umekuwa ni wa muda mrefu. Sisi tulinunua, haijalishi tumetapeliwa, hatutaki kutapeliwa tena. Tumemuomba Mheshimiwa Gine aje na vielelezo.
Naitwa Kapai Sakoga, ni mwenyekiti wa kamati ya ufuatiliaji mgogoro uliopo mtaa wa Mbondole, kata ya Kurutini, wilaya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam. Ile eneo letu tuko zaidi ya wakazi wasiopungua 1000, zaidi ya kaya 200. Tumeishi hapa toka mwaka 2011. Tumekuja kupewa hukumu ya kututaka tumpishe Bwana Peter Kiwia mwaka 2010 na 2023 mwezi wa 4. Sasa tumejaribu kuunda huu umoja wa kufuatilia, lakini tulichokibaini viongozi wetu hawaoneshi kabisa ushirikiano, kwa sababu wana maslahi na hao watu wanaojiita wenye maeneo. Wanajaribu kutengeneza kamati ili wao kujificha, ionekane kamati imekubaliana na hao walipe. Kwa mfano, kuna mgogoro mmoja wanalipa zaidi ya milioni 300 na huyo mtu anaingiziwa fedha benki, si ndivyo? Hakatwi kodi, hakuna mwongozo wowote wa kiserikali ambao unaotaka watu walipe, na hizo fedha wanagawana hawa hao viongozi. Kwa baada ya kimaliza mgogoro huu, wanaenda wanatengeneza tena mgogoro wa hivyo hivyo. Kuna eneo pale limevunjwa, mheshimiwa wetu alikuta kasha saini zaidi ya hati 20. Mheshimiwa mkuu wa wilaya Makala aliyopita akamweka ndani siku 14. Akatoka akajisifu, nimetoka, shughuli zangu zinaendelea, mimi siwezi kufanywa chochote. Kwa hiyo kwa kweli sisi kama wananchi hili swala limetuchosha na tumeshaona hii migogoro inatengenezwa na viongozi, kuisha inakuwa ngumu. Kwa hiyo tumeamua kwa pamoja hawa viongozi watupishe.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mbondole, Mwenyekiti Thomas Nyanduli, akiongea na Kipepeo Digital TV kwa njia ya simu, ameweza kuwaondoa hofu wakazi wa Mbondole kwamba jambo hilo la kuhamisha halipo na kama lipo lazima litafuata sheria.
Mimi hata jana niliwaambia, yani hilo jambo halipo, na tuliwasiliana pia na huyo mwenye eneo lile, Naye pia akasema hakuwatuma. Sasa sijajua zaidi, akasema umewatuma watu kuja kutangaza huku, sikuwatuma. Sasa siwezi kuwa na neno zaidi, lakini zaidi ni kuambia tu kwamba wakae, waondoe taharuki, waendelee kuishi, serikali ipo na mazungumzo yanaendelea. Zaidi sana kubaki kuingia kwenye meza mazungumzo ili tuweze kumaliza tatizo.
Ni sehemu sahihi ya watu kuishi.
Na migogoro mingi tofauti na huo, tumemaliza migogoro zaidi ya 10 15 kwa maeneo ambayo tulikuta.
Leo anakuja mtu anasema hii ni mali yake, na tunamwambia tuletee mkataba basi wa maliziano, anatuletea mkataba wa mauziano, tununue mara ya pili.
Mfano mimi nimekuwa mwenyekiti nikakuta tayari hizo hukumu zishatoka, zimetoka toka 2014. Unaona? Kwa hiyo na lakini pia wakaendelea kufuata taratibu, lakini mwisho wa siku sasa hivi sasa wanataka haki yao.
Vielelezo hakuna. Maana yake tukinunua, pesa hapa bila vielelezo, akitokea mwenye vielelezo tunalipa mara ya
Sasa mimi siwezi kuwazuia, lakini niwaombe tu kama wale wananchi wao sasa wasema miruzi mingi inampoteza mbwa. Sasa wasimame kwenye mazungumzo, wasimame kwenye kutaka maliziano ili tuweze kukamilisha hili jambo. Lakini pia zaidi sana tukienda mbali zaidi tuende kwa tunazungumza maendeleo na si migogoro. Kwa hiyo ni waombe tu kwamba hiyo jambo halipo na tulishawaelekeza, lakini pia mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mtaa ni mimi hapa, na hilo jambo silijui, lakini hata mtendaji wa kata pia hilo jambo halijui, na mwenye eneo mwenyewe anasema hakumtuma huyo mtu. Kwa hiyo sasa yani ni yote kwa yote, ndugu mwandishi, niseme hilo jambo halipo. Kwa hiyo na wao waambie, kama unaweza kuongea nao, waambie kwamba hilo jambo halipo na si la kisheria na ni utaratibu wa wahuni.